Ambacho sijui jina lake, ambacho kinakuweza wewe uweze kuandika namna mtu mwingine hawezi. Mimi nasoma kwa Kiswahili na mimi naona najua sitoweza kufikiri namna hiyo. Kwa hivyo ndo tunamngojea huyo atakuja ataandika. Kuna watu wengi wanaandika kwa Kiswahili na kuna njia chungu nzima ambao maandishi haya yanajulikana. Sasa hajulikani nchi nyingine, sababu watu wa nchi nyingine hawasomi kwa Kiswahili. Itabidi ijulikane kutokea hapa, kutokea zile nchi zinaosema na zinasoma kwa Kiswahili, yaani sisi wenyewe na serikali na watu kuchapa na nini, wao ndio hiyo ndo kazi yao kusema kwa nini mabuku haya hayajulikani. Lakini nakusikia na nikipata buku nitaandika moja na hakufanya. Na hivi karibuni nasikia kuna Mkuki wa Nyota wanafanya negotiations kutafsiri Paradise. Nitafurahi sana ikiwa jambo hilo litatokea, lakini hiyo si kazi yangu mimi. Kazi yangu mimi ni kuandika, kutafsiri na nini na watu wengine, na inshallah itatokea. Ningejua kama nakuja Suza, ningesoma kidogo haya mambo aliyotueleza huyu, nijue nini mnafanya, yani nijue zaidi nini mnafanya, lakini impression tu nilopata kwa hotuba ya Salim kanieleza kidogo, lakini nitasoma zaidi. Anyway, sina mengi ya kusema. Kwa hivyo nafikiri bora itakuwa ikiwa nyie mna masuala, niweke nafasi kwa mtaniuliza masuala, ile itanisaidia kujua nini mnataka kujua nyinyi. Sawa? Okay. Kwa hivyo is that okay? Tufungue kuwakaribisha watu kwa na maswala. Haya.
Wanauza vitabu na wako waandishi wa Zanzibar, especially hawa vijana vijana wanaandika vitabu wengi. Utakuta wanakuja wengi wanalalamika, they are missing, hakuna mtu wa kuwasaidia katika publishing ya vitabu. Zanzibar hakuna publishers, na wengi wanaoandika vitabu hawana uwezo, wanatamani kuandika, wana manuscripts zao, lakini uwezo hawana, lakini wanakuwa ni Wazanzibari ambao wanajituma sana, wanapenda kuandika vitabu. Labda ukiwa Mzanzibari, asili yako Zanzibar, na Mungu amekupa alichokupa, tunasema ukipata na wewe toa vile vile. Labda unafikiri kuna njia yoyote ya kuweza kusaidia waandishi wa Zanzibar, kama wanaanzisha foundation yoyote, kuwabeba hawa waandishi wachanga wa Zanzibar ambao ndio future ya hapo baadaye? Uwezekano huo uangalie, kwa sababu nime experience nakutana nao wengi, wapo wengine lakini wana miss, hawana uwezo, wanataka mtu awasaidie wa publish ile kitabu kiuzike, wananchi wajue. Wanaandika hadithi nyingi, wengine mpaka vitabu vya Kiingereza, short stories wanaandika. Hilo ni changamoto kubwa, ni hiyo. Hilo ni moja. Lakini la pili, unafikiri kwa hapa Zanzibar, naona wengi walikuwa wanataka uandike Kiswahili, sijui nini. Kuna njia yote kwamba tukihamasisha waandishi wa hapa Zanzibar wajikite katika kuandika kwa Kiingereza na sio Kiswahili. Kiswahili ni lugha yetu, ingawa ina faida kimataifa, lakini wajikite katika kuandika vitabu kwa Kiingereza, itaisaidia sana nchi kuliko kuendelea kushinda kwenye Kiswahili. What is your view on that? Kwamba uhamasishe watu, tujihamasishe sisi vijana chipukizi waandishi kuandika kwa lugha ya Kiingereza, itaisaidia serikali katika nyanja mbalimbali. Asante sana.
Kusema kweli, popote kuanza kuandika ni tabu na kupata publisher ni tabu. Sio kwa kitu ambacho unasema mimi nataka kuandika, mimi nataka publisher. Kila nchi yoyote, hata nchi zilizokuwa na industry ile ya publishing, yule mtu anaanza kuandika lazima ataabike, angoje, ajitahidi. Kwa hivyo si kitu cha kustaajabu ya kwa watu, hasa ikiwa hapana publishing industry.
Na kusikiliza ulivyosema hiyo foundation na nini, nasikiliza hayo mambo ya baadaye. Suala lako la pili kuhusu kuweza kuandika kwa Kiingereza kwa Kiswahili, naona mie andika kwa lugha unayotaka, sio kwa kuandika kwa Kiswahili au kwa Kiingereza itakuwa utapata jambo hili utajulikana au nini. Sijui kama hiyo ni kweli. Naona mie kama nilivyosema kabla, nilivyomjibu huyu bwana jirani yako hapo, kuandika si kuwa nataka tu, kuandika si kuwa na fikra tu, kuandika kuna kitu kingine zaidi kuliko hivyo. Uwe una uwezo fulani uweze kuandika. Ikiwa unataka kuandika kwa Kiswahili na huna uwezo huo kwa Kiswahili, hata ikiwa una fikra nzuri, maandishi yako ikiwa maandishi yani unaandika literature na si sociology au journalism or whatever, which is fine. Ikiwa huna uwezo ule kuitumia ile lugha ile, utaweza kuandika. Utaandika kwa lugha ambayo unaipenda na una uwezo. Kwa hivyo nasema andika lugha unaitaka wewe, sio kwa sababu hii itakuletea faida zaidi, lakini ile lugha unayopenda na una uwezo wa kuandika.
Anza uandishi wa kazi za fasihi, ulikuwa una ndoto ya mafanikio haya ulionayo, au ulianza kama wanavyoanza huku sisi tulivyo, tunatafuta namna ya kutoka kwenye uandishi, na wewe ulianza hivyo au mwanzo unaanza ulikuwa una fikra kubwa kama ambavyo sasa hivi umefikia? Ningependa kujua hilo. Asante.
Kwa mimi nilivyoanza kuandika, hapana mtu yoyote kule Uingereza, England Publishing, alikuwa anataka kujua kitu chochote kuhusu Zanzibar. Kwa ufupi, imechukua karibu miaka 12 hivi, miaka 12 kutoka kumaliza lile buku mpaka lile buku likapiga chapa. Ndio maana nasema ya kuwa kila mtu anapata tabu kuanza, na ikiwa wewe ndi unataka kuandika, inabidi ushikie tu, ushikie, ufanye jitihada, na ikiwa umechoka basi labda hutaki. Likiwa hukuchoka na unaendelea naendelea, pengine kazi uliyofanya haipendezi, lakini pengine inapendeza, itapigwa chapa, watu watasoma, watasema hey, this is okay, na utaendelea na maisha. Basi maana miaka mingi imepita. Mimi nimeanza kuandika umri labda wa miaka 22, 23. Buku langu kupigwa chapa mpaka nilipokuwa kiasi 30 na something. Na kwa hivyo naandika kwa zaidi ya miaka 50. Ni kazi ikiwa unaitaka kazi hii, ikiwa unaitaka lazima ushikilie na ufanye jitihada. Sio kwa unafikiri siku moja nitapata zawadi fulani au zawadi fulani.
Mimi naitwa Nahida Ismail, ni mwandishi wa vitabu vya watoto, na leo nimefurahi sana kupata fursa kuonana na Nobel Prize winner Professor Gurnah. Nilishindwa kufika Festac, lakini naona hapa nimepata fursa, nimefurahi sana. Pia tumepata fursa kumuuliza maswali na amejibu. Na inshallah ningependa angerudi tena ile waandishi waweze kufanya warsha naye na tujifunze mengi kutoka kwake.
Vitabu unavyotunga.
Kuna kitabu moja nasoma ya Gurnah, sijasoma zote, inaitwa Paradise. Iki hapa na naendelea kuisoma, na leo pia nimepata fursa ile amenisainia kitabu changu.
Kwa jina naitwa Ali Othman Masoud. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumkaribisha Profesa Gurnah, na yeye amekuja hapa kutueleza mawili matatu kuhusu safari yake ya uandishi wa vitabu hadi kupata tunzo ya Nobel ya fasihi duniani. Kwa upande wangu binafsi nimefarajika kupata maelezo mawili machache ambayo yamenifanya kwamba niendelee katika kazi hii ya uandishi wa vitabu, kwamba Safari huanza na hatua moja. Profesa Gurnah limechukua miaka kadhaa 50 iliyopita katika hatua yake ya uandishi mpaka leo kupata hii tuzo ya Nobel. Na pia ametueleza kwa jinsi gani kwamba kuna ugumu wa uandishi na kuna ugumu wa kupata hawa publisher ambao ukikata tamaa tu ina maana kwamba huwezi kujulikana na mtu yoyote, lakini hakukata tamaa, aliendelea kuandika vitabu, akapata publisher hadi leo hii kapata tuzo ya Nobel. Ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa kwake.
Jina langu ni Ulfat Abdulaziz, ni mhadhiri wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Sumait. Tupo hapa kwa ajili ya kuhudhuria mhadhara ulioandaliwa kwa ajili ya kumpokea Profesa Gurnah. Kwa kweli mapokezi ni mazuri na ujio wake umetupa hamasa kama ambavyo yeye mwenyewe alivyozungumza, jitihada alizopitia, mambo magumu aliyopitia. Kwa hiyo hii imekuwa fursa kwa waandishi mbalimbali waliopo Zanzibar wanaoandika kazi hizi za kifasihi kwamba hakuna ambalo haliwezekani. Kwa hiyo imetupa hamasa ili watu waendelee kuandika, lakini pia kwa upande mwingine sio tu kuandika, tuendelee kusoma kazi ambazo ameziandika mpaka kufikia yeye kupewa zawadi. Hakuna shaka kuwa ni kazi bora. Kwa hiyo na sisi Wazanzibari tujivunie Profesa Abdulrazak Gurnah, lakini pia tuzisome kazi zake ili tuweze kujua yale ambayo aliyoyaandika mpaka yeye kupelekea kuweza kupata tunzo hiyo.
Mimi Nasr Hilal Kharusi, mwandishi wa fasihi ya Kiswahili upande wa ushairi. Ujio huu wa Bwana Profesa Abdulrazak Gurnah umetupa faraja kubwa na umetufanya tuwe na ari zaidi ya kuandika, hasa pale alipozungumza kwamba uandishi ni kitu kigumu kidogo mwanzo, na ni wakati wa mtu kujijenga vizuri ili aweze kuendelea kuandika siku zote, ile fikra yake ifike mbali. Lakini hayo.
Naam, naitwa Kauthar Ishaq Mzee, ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Tanzania. Kwa kweli ujio wa Profesa Gurnah hapa Zanzibar ama Tanzania ni jambo la kufahari kwa kweli. Si wenyewe tunaona kwamba ni fahari kubwa, lakini especially kwa watu wale ambao tunajihusisha na haya masuala ya uandishi wa vitabu, utunzi, ukalimani na vitu vyote vinavyohusiana na swala zima hili la lugha ya Kiswahili. Kwa kweli hii inaweza kutuamsha ari, inaweza kutujengea kwamba tukaona kutujengea wigo ama kupanua wigo, walau kuzungumza naye mawili matatu, kwa kweli inaweza kujaza ubongo wetu, kwa sababu sio wanataaluma tunasema siku zote ukishia na mwanataaluma, profesa, daktari, basi wewe unapata chakula ya ubongo. Kwa hiyo bila shaka ujio huu kwetu sie ni fahari ya Zanzibar, lakini ni fahari kwa sie wana Kiswahili, lakini ni fahari pia kwa waandishi wote wa vitabu duniani popote pale walipo wanaoandika kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu kama tunavyojua Profesa Gurnah kaandika kwa Kiingereza, lakini ni Mswahili aliyezaliwa Zanzibar, akakulia Zanzibar, akasomea Zanzibar na karudi tena nyumbani Zanzibar.